La kwanza ni kwamba kwa vile imeshathibitika kwamba jambo hili halina madhara yoyote kimazingira na kwenye idadi ya vipepeo, na kwamba kwanza ukiachilia mbali kuongeza vipato vya wananchi, lilikuwa linasaidia kwenye idadi ya vipepeo kwa vile kwa kawaida kipepeo anaitaga mayai mpaka 500 kwa njia zake za kawaida huweza kuzalisha vipepeo wawili, lakini kwa njia hii ya wananchi, msaada wa wananchi huweza kuzalisha mpaka vipepeo 300. Je, serikali haioni kwamba ilishauriwa tu vibaya kwenye swala hili kwa kutotenganisha kati ya wanyama wakubwa kama chui, twiga na swala na hawa vipepeo wetu, na kwamba inatakiwa kurudi nyuma na kuwatenganisha na kutenganisha sasa? Na la pili, kwa vile ni nchi chache sana duniani ambazo zinaweza kuzalisha vipepeo kama sisi na ni biashara na utalii mkubwa duniani, serikali haioni haja sasa ya kuwekeza kwenye kuanzisha utalii wa vipepeo ili kuongeza vivutio vya utalii nchini? Nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama MwanaFA kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, lakini pia nimpongeze sana kwa kuendelea kusimamia eneo hili la wanyama pori hai. Lakini nimpongeze pia kwa kuendelea kupigania wananchi wa Muheza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo ameshauri Mheshimiwa Mwinjuma kwamba serikali inawezekana ilishauriwa vibaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtoe wasiwasi kwamba serikali iko makini na serikali iko kazini na ina wataalamu wa kutosha. Swala hili limekuwa likichunguzwa na wataalamu mbalimbali, lakini cha muhimu ni kuangalia kipi faida na hasara ambayo inaweza ikapata serikali. Tunapoendelea kuhamisha wanyama mbalimbali kutoka nje ya nchi, kutoka ndani ya nchi kupeleka nje ya nchi, ina maana tunazidi kuua utalii wa hapa Tanzania. Lakini nimtoe wasiwasi, swala hili tunaendelea kulifanyia tathmini, tutachakata kuangalia faida na hasara ya eneo hili. Lakini nimpongeze pia kwa kuendelea kuhamasisha utalii kupitia vipepeo ambavyo amevitamka yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tutaanzisha utalii wa vipepeo, haina haja sasa hata kuendelea kuvitoa hivi vipepeo viende nje ya nchi, kwa sababu tunapoendelea kuvitoa tunaua soko la utalii wa ndani.
Asante Mheshimiwa Jessica.